Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wameweza kuwasili salama na wote wametimia katika kempu, wamewasili jana, idadi ya wachezaji 26, na kwetu sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya tarehe 28, na kila mtu anajua umuhimu wa mechi hiyo, kwa sababu kama ukishinda umeingia kwenye mashindano. Sasa kwetu sisi tumejipanga vizuri ili kuweza kushinda katika mchezo huo. Wachezaji ambao aliwataja kocha ni 25, wote wamewasili tayari na pia tumemwongeza Tepsi pia kaasili, tuko jumla wachezaji 26. Kila mmoja ana hamu ya kutaka kucheza katika mchezo huu wa siku ya tarehe 28, na vijana umeona hapa wako vizuri, wana ari na kila mmoja anataka kucheza katika mchezo huu, ila la mwisho tunamwachia mwalimu na benchi la ufundi, kwa sababu yeye ndo atajua nani na nani ambaye anaweza akaanza katika mchezo wa siku ya tarehe 28. Ila vijana wana hamu na anataka mechi ili kuweza kupata ushindi na ili tuweze kucheza mechi ya pili.
Ni meneja wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Nadir Haroub Cannavaro. Hapo kocha Maregesi tumesikia kuna mchezaji ambaye ameongezwa Tepsi Evance. Utajiuliza ni kwa nini labda hakuitwa mapema, labda performance yake katika mchezo wa juzi ndio ambapo amemshawishi mwalimu Ken Poulsen ama vipi? Lakini katika msimu huu nafikiri kati ya wachezaji ambao walianza vizuri hata tangu katika mchezo wa kwanza ni Tepsi Evance, lakini kwa nini amejumuishwa dakika za mwishoni kabisa timu ikiwa inaingia kambini? Labda ni swali ambalo mimi na wewe tunajiuliza kwamba mwalimu kuna kitu ameona kimepungua katika kikosi ama performance ya katika mchezo wa pili ambapo Azam alicheza dhidi ya Geita, Tepsi Evance akifanya balaa kama alivyofanya katika mchezo wa kwanza ndio ambayo imemshawishi.
Mechi ya mwisho ya kutafuta tiketi ya kucheza hii michuano ni mechi mbili pekee zimepigwa, kwa maana ya mwalimu kushuhudia wachezaji ambao anamhitaji kwa wakati mwingine kutumikia taifa.
Ndio. Raundi mbili za ligi, ndio.
Yes, ukiachana na Simba ambazo zinakuwa nimecheza, Simba na Yanga ambazo zimecheza mechi tatu kuanzia kwenye ngao ya jamii.
Mechi tatu, ndio.
Kwa maana hapo tuseme tu ni mechi mbili overall kwa timu zote hasa za ligi kuu. Kwa Tepsi Evance ni kati ya wachezaji ambao wameanza ligi vizuri ni Tepsi Evance. Kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar mabao yote yalitoka kwake. Alitoa assist kwa Prince Dube lakini pia akifunga bao katika huo mchezo. Mwalimu huenda sasa ndo tunarejea. Kuna mambo mawili George.
Ndio.
Huenda mchezo uliofuata dhidi ya Geita Gold na tayari alikuwa ameshata kikosi, kwa maana alikuwa ameangalia mechi moja moja kwa timu zote na kuona uhitaji wake ni upi. Huenda alichokifanya Tepsi Evance kwenye mchezo uliofuata dhidi ya Geita Gold ambaye alifunga goli lakini akiwa amecreate nafasi karibia tatu ambazo zikutumiwa vizuri na wachezaji wake, ikamshawishi mwalimu. Lakini B ni huenda baada ya kupitia pitia kwenye training, kama kuna mazoezi yalifanyika, kuna kitu alimiss kwa mchezaji labda ambaye alikuwa anamhitaji kwenye hilo eneo, akaona aongeze kitu.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Tepsi Evance akawa mbadala au akasimama kwenye hilo eneo kucheza kwa uhitaji wake ambao wanahitaji kama winga au kama anatumia viungo watatu kwenye zoni ya mpinzani nyuma ya mshambuliaji mmoja.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwalimu mwenyewe kaangalia. A kwa sababu kaona mchezaji ka improve kwenye mchezo uliopita, kaonyesha kila kitu ambacho yeye anaweza kumsaidia kwenye timu yake, lakini pia huenda kwenye uwanja wa mazoezi aliowaita kwenye hiyo nafasi
Bado hawajatoa matokeo chanya kama hizo.
hawakumpa 10 over 10,
Sawa, lakini za ndani kabisa chini ya carpet zinasema kwamba TFF watakuja kutoa kauli rasmi kwamba kuna mmoja wa wachezaji wa Taifa Stars alipata majeraha.
akaenguliwa au kapata injury.
Yes. Yeah, pata majeraha.
Yeah, yes, yeah.
Kwa hiyo manake atatoka hapo na nafasi yake ndio ambayo ameitwa Tepsi Evance.
Na hilo pia.
Lakini hili watakuja kuthibitisha wao wenyewe. Kama vinginevyo basi tutaheshimu maamuzi ya mwalimu, kwa sababu nafikiri Tepsi Evance sio katika mchezo wa Geita tu ambao ameonyesha performance nzuri.
Mwalimu
Hata mchezo wa kwanza alikuwa na performance nzuri ambayo kuweza kumshawishi mwalimu kumuongeza katika kikosi.
tangu exactly.
Lakini nimepuuzia hizo.
Mwisho wa siku George, timu ya taifa ni ya kila mchezaji.
Ndio. Yeah, yeyote ambaye mwenye uwezo wa kuonesha na kumshawishi mwalimu.
Si kigezo cha kwanza au sifa ya kwanza kabisa ya mchezaji kuitwa national team ni current form
Ndio.
na style unayocheza inakidhi matakwa ya mwalimu kwenye mifumo yake, ndio inakupeleka kucheza kwenye national team. Ana wigo mpana wa wachezaji kwenye kila eneo.
Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa mjadala mkubwa sana kiasi hicho.
Sawa, na kama nilivyokujuza hapo awali ni Agosti 28 tutaanza katika dimba la nyumbani hapa Benjamin William Mkapa kucheza dhidi ya Uganda, lakini mchezo wa marudiano utakuwa ni Septemba 3 nchini Uganda, na kama tutafanikiwa basi tutakuwa tumefuzu moja kwa moja katika michuano ya CHAN. Huu ni mchezo wa mwisho, ni mchezo wa fainali, mchezo wa dakika 180 ambayo itaamua hatma ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kama ndio ama sio. Kihistoria ni mara mbili tusha kushiriki michuano hii ya CHAN.
Alafu George, kuna kitu umebaini wakati unatafuta ile nafasi muhimu pia ni Uganda.
Ndio.
Kwa upande wa national team East Africa, Uganda number one, wako mbali sana.
Ndio. Huwa wanatupasua sana kichwa. Na kwa AFCON tunafuzu kwa mara mwisho AFCON tulipita kupitia kwao.
Na sio sisi tu, yani hata ukanda wa CECAFA tunapata shida sana, na bahati nzuri wao tayari walikuwa wamesha qualify, yani tayari walikuwa wameshafuzu.
Kwa mara mwisho tunafuzu AFCON. Unamaanisha kwamba wangekuwa hawajafuzu basi?
Sitaki kwenda huko. Sitaki kwenda huko. By the way, ni uandalizi tu, wanasema mentally ya mchezaji mwenyewe. Kabla unasema mentally uwe vizuri kabla ya level fitness yako, ya physical battle yako, watu ambao unaenda kubattle nao, ule utimamu wa mwili inaanza kabisa kichwani, utimamu.